Simulizi yetu inaanzia katika msitu wa Govinda huko Kivu ya Kaskazini katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukimya wa kutisha ulikuwa umetawala katika eneo lote la msitu wa Govinda katika jimbo hili la Kivu ya Kaskazini katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mvua kubwa ilionyesha kwa muda wa masaa matatu mfululizo ilikuwa imeninyea chapa chapa, na huku nilikuwa nimelalia tumbo langu juu ya tawi nene la mti mrefu ambao ulikuwepo katika eneo hilo ambalo mimi nilikuwepo. Mvua hiyo sasa ilikuwa imeacha athari kubwa za mafuriko ya kutisha pamoja na kelele kali za vyura zilizokuwa zikianikiza kila mahali, pamoja na kelele nyingi za ndege wa mwituni kama vile nderi, tetere, mwewe na ndege wengine wengi sana. Mara kwa mara walikuwa wanazikung'uta mbawa zao na kuzipatia tena uhai sauti zao mara baada ya kusalimika na athari za mvua hii kubwa ya aina yake. Upepo mkali uliokuwa unavuma katika msitu huu ulikuwa unayumbisha tawi ambalo mimi nilikuwa nimelalia huko na kule, ukilisukasuka ovyo. Hata hivyo sikuliacha wala kukata tamaa, kwa sababu kanuni za kijeshi zilikuwa zimenifunza uvumilivu, hususan nikiwa kama mdunguaji makini ambaye nilikuwa nahitaji matokeo mazuri ya kazi yangu. Muda wa masaa 9 ulikuwa tayari umetokomea tangu nilipokuwa mti huu mkubwa na mrefu msituni ambao ulikuwa na maficho mazuri ya majani mengi makubwa na matawi imara ya kubeba uzito wangu bila wasiwasi wowote, na huku nikiendelea tu kusubiria mtu ama watu fulani nisiokuwa na miadi nao wajichanganye kwenye tagedi zangu ili kusudi niwachakaze vibaya kwa risasi. Jicho langu la kazi kamwe halikuhama kabisa kwenye earpiece lens ama sehemu ya kuona darubini pandikizi yenye nguvu kali iliyokuwa juu ya bunduki yangu maalum ya kudungulia adui. Na kwa sababu nilikuwa naipenda sana kazi yangu ya udunguaji, kwa hivyo nilikuwa nimechukua vifaa vyangu vyote muhimu kwa ajili ya kazi yangu hii ya udunguaji, kama vile bunduki yangu maalum ya kudungulia adui ama sniper rifle aina ya 338 la Pua Magnum yenye uwezo wa kudungua bila bugdha yoyote windo lililopo ndani ya umbali wa mita 1400 ama sawasawa na urefu wa viwanja 14 vya mpira wa miguu, na ilikuwa imejazwa risasi za kutosha kabisa. Lakini pia nilikuwa na redio ya upepo ya mkononi kwa ajili ya mawasiliano. Nilikuwa na kisu chenye dira ama compass GPS, lakini pia nilikuwa na kibuyu cha maji ya kunywa ama water breader. Kulikuwa na firimbi ndogo, kulikuwa na dawa ya kujipaka katika mwili wangu kwa ajili ya kujikinga na wadudu wabaya wenye sumu kali wa porini, ambayo hii inajulikana kama insect repellent. Lakini pia nilikuwa na mini thermometer, mchanganyiko wa chakula chepesi lakini chenye kushibisha kwa muda mrefu. Lakini pia nilikuwa na vifaa muhimu kwa ajili ya huduma ya kwanza, vifaa vya kuzuia sauti kali ya wadudu wasiingie masikioni, kurunzi ndogo mfano wa kalamu yenye mwanga mkali ambayo hii inaitwa pen light. Lakini pia nilikuwa na mlipuko mdogo uliokuwa na moshi mwingi ambao huu nikiutupa hulipuka na kutoa wingu kubwa la moshi ili kusudi kumzuia adui asinione wakati anatoroka. Mlipuko huu unaitwa chemical mace. Lakini pia nilikuwa na rangi za kujipaka ili kusudi kujikinga na isionekane kwa urahisi na adui, ambazo hizi zinaitwa camouflage paste. Lakini pia nilikuwa na strobe light ama mlipuko mwingine mdogo ambao huu kama nitaulipua hewani basi unatoa mwanga mkali wa rangi tofauti pale ambapo inatokea kuwa nimepoteana na wenzangu, ili kusudi waweze kujua wapi nilipo, ama pale ambapo nahisi kwamba mbele yangu kulikuwa na adui, ili kusudi niweze kuyaona maficho yake na kumaliza. Lakini pia nilikuwa na kitabu kidogo na kalamu kwa ajili ya kuandika mambo muhimu ya kazi yangu, pamoja na laser range finder ama kifaa maalum kidogo ambacho hiki kinatumika kutambulisha umbali wa adui. Kwa muda wa siku 3 sasa, msikilizaji, nilikuwa sijapata hata lepe la usingizi wa kueleweka. Mapigano yaliyokuwa na upinzani mkali yaliyodumu kwa muda wa siku 3 kati ya vikosi vya MONUSCO maarufu kama Organization Stabilization Mission in Democratic Republic of Congo chini ya mwavuli wa Umoja Mataifa UNFIP na lile la waasi wa M23 yalikuwa yameniacha hoi bin taabani kwa uchovu. Hata hivyo, tulikuwa tumefanikiwa kuiteka miji mitatu muhimu kutoka mikononi mwa waasi wa M23. Miji hiyo ilikuwa ni kama vile mji wa Kichanga, mji wa Nyabiondo pamoja na mji wa Kibati. Kwa kiasi fulani uchovu ambao nilikuwa nao ulikuwa umemezwa na furaha ya mafanikio binafsi ambayo nilikuwa nimepata katika kazi yangu. Kwa muda wa wiki 2 tangu vikosi vyetu vya MONUSCO vilipoanza operesheni zake za kupambana na waasi huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nilikuwa nimefanikiwa kuwadungua wapiganaji 18 wa jeshi la waasi wa M23 na huku wachache wakifanikiwa kunipatia mgongo na kupotelea msituni. Kwa hivyo sasa mpaka hapo kazi yangu ilikuwa inaridhisha. Nikiwa bado nimelala juu ya tawi la mti huu mrefu, mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwangu tu, mawazo ambayo mara kwa mara yalikuwa nakatishwa na sauti za sokwe ambao wanaitwa bonobo na nyani wa aina tofauti tofauti. Walikuwa wanapiga kelele bila sababu za kueleweka katika akili yangu, na kuna wakati akili yangu ilikuwa inapumbazwa kwa muda na kelele za maporomoko ya maji ambayo pia yalikuwa jirani na eneo hilo ambalo nilikuwepo mimi, yakitokea sehemu za juu za misitu hii ya Ikweta. Maporomoko hayo hatari yalikuwa nasomba magogo, wanyama wa porini na hata takataka nyingine za msituni, lakini bado jicho langu halikuhama kabisa kwenye lenzi ya bunduki yangu. Kwa muda wa takriban masaa 3 yaliyopita, nilikuwa nimepitiwa na nyoka hatari wenye sumu kali kweli kweli, ambao hawa pia wapo katika msitu huu. Walikuwa wanapita mikononi mwangu, shingoni, kichwani, mgongoni na hatimaye kuendelea tu na safari zao, na huku wakiniacha nilikuwa nimeganda kwenye tawi kama sanamu vile vile. Hali hiyo ilikuwa inapelekea mapigo yangu ya moyo kwenda mbio kweli kweli, na hata muda mwingine yalikuwa nasimama kwa sekunde chache katika vipindi tofauti. Lakini katu sikushtuka kabisa. Jicho langu bado lilikuwa kwenye lenzi ya bunduki yangu kutazama huko mbele ambako nilikuwa nimelenga. Na kusema ukweli kabisa, msitu huu unaweza kusema kwamba ulikuwa unatisha sana, ingawaje zile sauti za milipuko na kelele za risasi zilikuwa zimekoma kwa sasa muda mfupi uliopita, mara baada ya adui kushindwa nguvu na kukimbia. Nilikuwa nimefanikiwa kuwadungua wapiganaji wawili wa M23 ambao hawa walikuwa nyuma ya gogo umbali wa mita kama 600 hivi na ushee wakinitazama. Kazi ilikuwa ni rahisi tu, kwa sababu risasi moja niliyokuwa nimeiruhusu ilipita katikati ya kioo cha darubini ya mmoja kati ya adui wale na kisha jichoni na kufumua vibaya kabisa ubongo wake, na huku nilikuwa namlaza chali. Mwenzake alinisumbua kidogo akijibanza nyuma ya mti mkubwa ambao ulikuwa pembeni na eneo lile. Sikutaka kuwa na haraka sana. Kwa sasa nikasubiria kwa muda mrefu nikiwa nataka kumwaminisha adui yule aliyesalia kwamba mambo yalikuwa sawa. Mara baada ya muda mfupi wa kusubiria, yule adui akafanya makosa ambayo ndiyo yalimgharimu. Aliamini kwamba mambo yalikuwa sawa mara baada ya kuona kimya kwa muda mrefu. Si akajifanya alikuwa anachungulia katikati ya tundu la mti ambalo hili lilikuwa limetengenezwa tu na ndege wa porini. Jicho langu makini kabisa likiwa kwenye earpiece lens. Mkono wangu wa kushoto ulikamata kilimi cha bunduki na ule wa kulia ukashika sehemu ya kurekebisha pembe nzuri ya shabaha kwenye darubini ya juu ya bunduki, na taswira ya adui nilipoiona vizuri kabisa kwenye lensi yangu, nikabana pumzi ya kutosha na kisha nikavuta kilimi cha sniper rifle. Napo sasa kufumba na kufumbua, matunda ya kazi yangu yakaonekana. Risasi moja tu niliyokuwa nimeruhusu ilikwenda kupenya kwenye lile tundu la mti ule bwegi alipokuwa anachungulia, na kisha ikapita jichoni na kufumua vibaya fuvu lake. Napo sasa nikapapasa katika mfuko wa gwanda langu la kijeshi, nikachukua pipi ya kijiti na kisha nikamenya na kuitia mdomoni. Mambo yote yalikuwa kimya kimya kabisa, kwa sababu bunduki yangu ilikuwa na kiwango maalum cha kuzuia sauti. Na katika upande huu wa msitu tulikuwa wadunguaji watatu makini kabisa katika mpango huu. Wadunguaji wawili tulikuwa ni askari wa kutoka Tanzania Army Special Force, yani mimi Corporal Tagris Sega, codename Lady Butterfly, lakini pia kulikuwa na Sergeant Chacha Marwa, codename Chameleon, na mdunguaji mwingine alikuwa ni kutoka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alikuwa na cheo cha private. Yeye alikuwa anafahamika kwa jina la Gina Yombi Opangu Mikiadi. Codename alikuwa ni Lovebird. Umbali kutokea hapa ambapo nilikuwa hadi kule ambako alikuwepo mdunguaji wa pili walikuwa sio chini ya mita 500, na mara kwa mara tulikuwa tunawasiliana kupitia redio za upepo katika kujulishana hali ya usalama jinsi ambavyo ilikuwa inaendelea. Na kusema kweli kabisa, nilikuwa nimevutiwa sana na Private Gina Yombi kwa namna ambavyo alikuwa ni mpiganaji hodari kabisa, ingawa alikuwa na umri mdogo zaidi yangu mimi. Binti huyu wa Kikongomani alikuwa amepata shabaha zote wakati wa kufanya mazoezi, hali iliyonishangaza sana kwa uwezo wake mkubwa wa kulenga shabaha. Nikiwa bado tu nimelala juu ya tawi hili la mti, Mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwangu, na huku nilikuwa nakumbuka matukio yote yaliyotokea tangu nilipokuwa Dar es Salaam Tanzania, kabla ya majina yetu mawili, mimi pamoja na Sergeant Chacha Marwa, kupendekezwa katika mpango wa kuja kulinda amani huku Kivu Kaskazini nchini Kongo. Sote tulikuwa kwenye tume maalumu ambayo ilikuwa inashughulika na udhibiti na upambanaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya nchini Tanzania. Na kwa muda wa miezi 6 tangu tulipojumuishwa kwenye tume hiyo ya kudumu, tulikuwa sio tu kwamba tumeiletea mafanikio makubwa tume hiyo, lakini pia tulikuwa tumetoa mwelekeo mzuri wa kuwatambua na kuwafikia wachuuzi wakubwa wa biashara hiyo haramu ya dawa za kulevya. Hata hivyo, kwa kuwa sisi hatukuwa na mambo ya kisiasa katika kukabiliana nao washukiwa hawa wa biashara hii ya dawa za kulevya, hivyo mara kwa mara tulikuwa tunakutana na upinzani mkubwa katika ufanyaji wa kazi yetu, kama vile kulaumiwa kwamba tulikuwa hatuzingatii misingi ya sheria za nchi na haki za binadamu katika kushughulika na janga hilo ambalo lilikuwa mbioni kuimeza kabisa nguvu kazi ya taifa. Na kwa kuzingatia ukubwa wa janga lenyewe, tume yetu ilikuwa imeundwa na watu kutoka idara tofauti kutegemeana na umuhimu wa uwepo wa watu wale. Askari wa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania tulikuwa watatu, yani mimi Koplo Tagris Sega kutoka kikosi cha 92 cha makomando Sangasanga mkoani Morogoro, lakini pia kulikuwa na Meja Hardi Makame kutoka kambi ya kijeshi 521 ya Chukwani kisiwani Zanzibar, lakini pia kulikuwa na Sergeant Chacha Marwa kutoka kikosi cha 36 cha kambi ya jeshi Msangani mkoani Pwani. Wengine walikuwa ni wajumbe kutoka shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch, mwanasheria wa serikali, wajumbe kutoka idara ya usalama wa taifa, wanasiasa kutoka maeneo tofauti ya kiutendaji, pamoja na askari wa polisi waandamizi akiwemo kamishna mkuu wa jeshi la polisi na wawakilishi wa vijana. Kitu ambacho kilikuwa kimenishangaza sana ni kwamba wakati kazi yetu ikiwa mbioni kutoa suluhu la kudumu kabisa katika kukabiliana na biashara ya dawa za kulevya nchini Tanzania, ndio sasa tukapewa barua ya kuingizwa kwenye mpango wa amani wa kudumu hapa nchini Kongo. Na tena wanajeshi wote watatu ambao tulikuwa kwenye hiyo tume tulienguliwa bila sababu za kueleweka. Na kwa sababu kazi yetu katika tume hiyo ilikuwa bado haijafikia ukomo, tulikuwa tunaelekea katika hatua nzuri zaidi kuwaweka bayana wafanya biashara wote wa dawa za kulevya. Tulijaribu sana kwa kila hali kupingana na hoja ya kujumuishwa kwetu kwenye mpango wa amani ya kudumu hapa Kongo, lakini hatimaye tuligonga mwamba kwa sababu viongozi wetu wa juu kabisa walitumia mamlaka yao kupingana na hoja zetu. Kwa sasa hatukuweza kabisa kukaidi zaidi ya kutii amri zao, kitendo ambacho kilinitia sana hasira. Hata hivyo sikuwa na namna, kwa sababu mojawapo ya misingi ambayo ilikuwa inaletea sifa kubwa jeshi letu la polisi ulikuwa ni utii pamoja na nidhamu. Na sasa nilikuwa hapa katika eneo la Bunagana msituni juu ya mti mrefu nikiwa natekeleza wajibu wangu kwa taifa kama ambavyo nimetumwa. Niligeuka na kisha kuitazama saa yangu ya mkononi, na hapo nikagundua kwamba ilikuwa tayari imekwisha timia saa 8 za usiku na dakika zake. Manyunyu hafifu ya mvua yalikuwa yameanza kuanguka tena kutoka angani, na kusema kweli kabisa sikuwa napenda mvua iendelee kunyesha katika msitu huu, ingawa kunyesha kwa mvua kubwa ili lilikuwa ni jambo la kawaida sana katika nchi za ikweta kama nchi ya Kongo yenye kilomita za mraba 2,345,410. Taa nyekundu ndogo iliyowaka haraka kwenye redio yangu ya upepo iliyahamisha mawazo yangu, na hapo sasa niligeuka na kuitupia macho hiyo redio, na huku nilikuwa naitazama kwa mshtuko mkubwa kama niliyeshikishwa na bomu hivi. Taa ile ilikuwa na maana kwamba kulikuwa na simu ambayo ilikuwa inaingia, jambo ambalo lilikuwa ni la kawaida kabisa kutokea, lakini sijui kabisa hata ni kwa sababu gani nilikuwa nimestuka kiasi kama kile. Haraka sana nikazungusha darubini yangu juu ya bunduki ili kusudi kuskani taswira yoyote ambayo ilikuwepo katika eneo lile, na hapo sasa nikaona kwamba hali ilikuwa ni shwari kabisa. Kwa hivyo nikabonyeza kitufe kwenye redio yangu ya upepo kuruhusu ile simu kuingia. Kwa kufanya vile sasa ile taa nyekundu ikapotea na kuwaka taa ya kijani, alafu kukasikika sauti ya mvumo wa upepo. Koo langu likakauka ghafla pale ambapo nilikumbuka kwamba simu ya namna kama ile ilikuwa natoka moja kwa moja kwa wadunguaji wenzangu katika msitu ule. Ile sauti ya mvumo wa upepo ilipokoma, nikasikia sauti upande wa pili wa simu ambayo hii haraka sana niliweza kuitambua kwamba ilikuwa ni sauti ya Sergeant Chacha Marwa, codename Cameroon. Lady Butterfly, vipi, are you there? Unanisikia?
Sauti ya upande wa pili ilikuwa inazungumza vile. Hata hivyo nilitambua vizuri kabisa kwamba sauti ile ilikuwa na pwaya kwa hofu na ilikuwa imetawaliwa na kitetemeshi pia. Nilikuwa najiuliza swali kwamba kulikuwa na jambo la hatari huko upande wa pili. Lady Butterfly, vipi unanipata? Ili sauti ikarudia tena kuita kwa mara ya pili, na safari hii ilikuwa ni kwa nguvu kidogo. Ndio, nakupata vizuri Kamilioni, vipi kuna tatizo? Nilikuwa namuuliza vile swali kwa sauti ambayo ilikuwa na wasiwasi mkubwa. Ndio, kuna tatizo. Nimepigwa risasi. What? Unasema kwamba umepigwa risasi? Ndio Lady Butterfly. Nimepigwa risasi mbili. Risasi moja imenipata begani na risasi nyingine imenitoboa sehemu ya kushoto kifuani, sentimita chache mbali na moyo wangu. Alikuwa anazungumza vile Kamilioni kutoka upande wa pili wa simu kwa sauti ya fifu ya kukoroma. Mungu wangu. Kwa hivyo uko wapi kwa sasa? Nilikuwa namuuliza vile swali kwa amaki. Niko nyuma ya jiwe, umbali mfupi kutoka pale ambapo nilikuwa mwanzo. Kamilioni alikuwa anaendelea tu kuzungumza kwa shida na huku sauti yake ilikuwa inaonekana kuzidi kupoteza muhimili. Okay, sawa basi, subiri, subiri hivyo hivyo Sergeant. Nakuja sasa hivi, sawa sawa. Usi jaribu hata kuja huku ambako niko Lady Butterfly, kwa sababu vile ambavyo inaonekana ni kwamba anajua tulipo. Kwa hivyo itakuwa ni kazi rahisi sana kwake. Sijakuelewa kile ambacho nazungumza Kamilioni. Unasema anajua tulipo. Nani anajua tulipo? Nilikuwa namuuliza vile swali Kamilioni kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Adui mdongoaji anajua tulipo. Kamilioni alikuwa anaendelea kuniweka bayana, lakini sauti yake ilikuwa inazidi kuyoyoma. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba hali ambayo alikuwa nayo huku aliko ilikuwa sio hali nzuri kabisa. Sawa basi mimi nakuja hivyo hivyo. Nilikuwa nataka kuzidi kumdadisi Kamilioni, lakini sasa nikagairi wazo langu kwa haraka kwa sababu ningekuwa napoteza muda zaidi na huenda asingenijibu kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Nilikuwa naamini kwamba bado kulikuwa na nafasi ya kuokoa maisha yake endapo ningeweza kucheza na muda wangu vizuri, ingawa maelezo yake yalikuwa na kiasi kikubwa cha ukweli wa kunionya. Kamilioni, unanisikia? Nilikuwa naita vile tena kupitia ile simu ya upepo, lakini mara hii sikujibiwa kabisa, na badala yake kwa mbali nikasikia sauti ya mikoromo yake hafifu. Kamilioni, vipi unanisikia? Nilikuwa nazidi kuita vile kutokea upande huu wa simu, lakini sauti ile upande wa pili ilipoteza kabisa uhai. Na hapo sasa huzuni ikaniingia katika moyo wangu. Machozi yaliyoanza kutafuta makazi machoni mwangu niliyazuia kwa kufumba macho na kumeza funda kubwa la mate ili kusudi kuitoesha hasira kifuani mwangu ambayo nilikuwa nayo. Bila kupoteza muda zaidi nikaikata ile simu na kisha nikabonyeza tena vitufe kadhaa vya simu yangu na kisha nikaishikilia vizuri simu yangu. Mara baada ya sekunde chache za kusubiria ili kusudi simu yangu ipate signal nzuri za mawasiliano, hatimaye sasa ile simu ikaanza kuita tena upande wa pili, na huku nilikuwa natarajia kuisikia sauti ya mdongoaji mwingine ambaye ni Private Gina Yombi, codename Lovebird. Hata hivyo hilo halikutokea kabisa, kwa sababu simu ile iliendelea kuita mara kadhaa bila kupokelewa. Kusema kweli kabisa nilijihisi kuchanganyikiwa msikilizaji, kwa sababu kama nilivyokujuza kwamba wadongoaji ambao tulikuwepo katika hii misitu tulikuwa ni watatu. Nilikuwepo mimi, lakini pia alikuwepo Komando Chacha maarufu kama Kamilioni, lakini pia alikuwepo mdongoaji kutoka hapa Kongo Gina Yombi maarufu kama Lovebird. Lakini sasa mmoja ni wazi alikuwa ameshambuliwa na huyu mwingine simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa. Nilikata ile simu na kisha kuipiga tena kwa mara ya pili, na huku nilikuwa na kihoro cha aina yake, lakini bado simu ile haikupokelewa kabisa, na tukio lile kusema kweli kabisa likazidi kuwa ishara mbaya zaidi kwangu. Lovebird, vipi unanisikia? Zungumza na mimi basi Lovebird, unanisikia? Nilikuwa naendelea kuita kupitia simu ile, Lakini ni kama vile nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe. Ile simu haikupokelewa kabisa wala sauti ya Love Build haikusikika. Moyo wangu ukapiga kite kwa nguvu na kisha koo likanikauka. Na hapo sasa baridi nyepesi ikaanza kusafiri taratibu nyuma ya mgongo. Sikuwa na namna ya kuendelea kusubiria zaidi. Kwa sasa nikazima simu yangu ya upepo na kisha kuichimbia kwenye mfuko wa gwanda langu, na huko nilikuwa nimeanza kuingiwa na hofu kubwa, ingawa sikuwa nataka kabisa kupoteza umakini wa kazi yangu. Muda mfupi uliofuata nikafyatua stendi ya bunduki yangu sniper rifle 338 Lapua Magnum na kisha nikaikunja vyema, nikaanza kujivuta taratibu nikiteleza kwenye tawi hili la mti kama vile nyoka. Kwa namna ambavyo nilikuwa nimejipamba kwa majani katika mwili wangu, jicho lolote la kiumbe hai katika eneo lile lisingeweza kabisa kunifananisha na kichaka. Kidole cha mkono wangu wa kushoto kilikuwa kimekamata vyema kabisa kilimi cha sniper rifle. Nikafyatua kamba ambayo ilikuwa kwenye kiuno changu na kuifunga kwenye tawi imara la mti, na kisha kwa msaada wa kamba hiyo nikaanza kushuka kwenye ule mti taratibu, na huko mara kwa mara nilikuwa naweka vituo kutazama hali ya usalama katika eneo hilo. Wakati nilipokuwa nakaribia kufika chini ya huu mti, mara hisia mbaya zikanijia kwamba sehemu fulani mbali kidogo kwenye msitu ule kuna macho ya mtu fulani yalikuwa anatazama mimi, na kwa hali ile ikazidi kunipatia wasiwasi. Kwa sasa nilipomaliza kushuka chini ya ule mti, haraka sana nikaivuta ile kamba na kisha kuanza kuikunja, na wakati nikiwa nafanya hivyo kiasi cha umbali wa kama mita 100 na ushee mbele yangu, niliona kulikuwa na kichaka kidogo ambacho kilikuwa kinacheza cheza mara baada ya mwanga mkali wa radi kumulika katika eneo hilo. Hofu ikazidi kunishika. Kwa sasa nilipomaliza kuikunja vizuri ile kamba, nikajibanza nyuma ya ule mti niliokuwa nimeshuka muda mrefu uliopita, na bila shaka bahati ilikuwa upande wangu, kwa sababu ulikuwa ni muda ule ule risasi ilikuwa imeparaza begani mwangu na kuvunja tawi la mti ambalo lilikuwa jirani na eneo lile. Nikajua wazi kabisa kwamba maficho yangu yalikuwa yamefichuliwa. Adui yule alikuwa ni mdunguaji mahiri kabisa aliyeweza kucheza vizuri na akili yangu. Mara baada ya ile risasi moja ambayo alikuwa amefyatua, alikaa kimya tena akitaka kuniaminisha kwamba labda pengine nilikuwa naota juu ya tukio lile, ama huenda yale yalikuwa ni mawazo yangu tu. Nilimwelewa vizuri kabisa huyu adui yangu, na kwa kutaka kuthibitisha hilo, nikautikisa mti mdogo mfupi usawa wa kimo changu uliokuwa karibu yangu kwa kutumia buti la mguu wangu. Mti ule mfupi ulipotikisika, risasi moja ilikata vitawi vidogo vidogo vya ule mti na kuvipeperusha hewani. Hapo sasa nikajua wazi kabisa kwamba adui huyu alikuwa ni mtu makini sana na kazi yake. Mara baada ya pale sasa hali ya ukimya ilifuatia tena. Wakati nikiwa nimejibanza nyuma ya ule mti, sikuwa nataka kujiridhisha kwamba pale nilikuwa sehemu salama. Mvua kubwa ilikuwa imeshaanza kunyesha pia, sambamba na upepo mkali ulioanza kuyumbisha matawi ya miti na vichaka vya eneo hilo. Ilikuwa ni afadhali kabisa kwangu, kwa sababu kwa vyovyote vile adui yule mkorofi angepoteza umakini kwa kuyumba kwa vichaka vile. Kwa hivyo sasa, kwa kuichangamkia vizuri fursa ile, nikajitupa chini na kuanza kutambaa kwa tumbo nikienda mbele kutoka usawa wa mti ule. Muda mfupi baadaye nikawa sasa nimefanikiwa kujichomeka kwenye kichaka cha jirani na eneo hilo. Niligeuka tena kutazama kule kwenye kile kichaka na sikuona chochote, ingawa hali ile haikuweza kunithibitisha kwamba adui yule alikuwa amenisamehe. Kichaka kile hakikuwa ni maficho mazuri, ingawa ni kweli kabisa kilinihifadhi kwa muda kidogo kabla ya kutambaa tena na kuhamia kwenye kichaka kingine ambacho kilikuwa kimeshiba miti zaidi ya kile ambacho kilikuwa pembeni. Nikiwa kwenye kichaka kile nilitumia tena darubini ya bunduki yangu kulichunguza eneo lile. Hata hivyo, kwa kuwa ule mti niliokuwa nimejibanza hapo mwanzo ulikuwa umenizuia kuona kule nyuma, ilibidi sasa nihamia kwenye kichuguu kidogo ambacho kilikuwa mbele kidogo na eneo hilo. Nikiwa nyuma ya kichuguu kile nilifyatua stendi ya sniper rifle yangu na kisha kuitega vizuri, na kisha kupitia darubini yake yenye nguvu nikaanza kufanya scanning makini kabisa katika eneo lile. Sikuweza kabisa kuona kitu chochote katika eneo lile, na hali ile kusema kweli kabisa ilinishangaza sana. Kile kichaka ambacho hapo mwanzo kilikuwa kinatikisika sana kilikuwa kimetulia tu, lakini pia sikuweza kuona kiumbe chochote katika eneo hilo. Kwa hivyo mwisho wa siku nilikata tamaa kabisa, na huko nilikuwa na unyanyua mkono wangu na kuitazama saa yangu ya mkononi, na wakati nikiwa nafanya vile, mwanga wa radi uliomulika katika eneo lile ukanisaidia kuona kule mbele.
Mtu fulani alikuwa amechepuka kutoka nyuma ya mti mmoja ambao ulikuwa katika eneo lile na kwenda kujibanza katika nyuma ya mti mwingine kiasi cha umbali wa mita kama 100 na ushe mbele yangu. Hapo sasa nikatabasamu na kujifuta maji ya mvua yaliyokuwa yanachuruzika kwenye uso wangu. Nikajilaza tena vizuri nyuma ya kichuguu kile na kisha nikalisogeza jicho langu kwenye earpiece lens ya darubini ya sniper rifle, na safari hii kile ambacho nilikuwa nakiona kikapelekea nikaachia tabasamu. Yule adui yangu sasa alikuwa amejibanza nyuma ya ule mti, na kwa kuwa ule mti ulikuwa ni mwembamba kidogo, ilikuwa ni sawa na mtu aliyejifunika shuka fupi, kwa sababu mabega yake yalikuwa yanaonekana wazi kabisa. Yule mtu alikuwa amejikinga nyuma ya ule mti, na huku alikuwa anaitumia nafasi ile kujanza risasi kwenye bunduki yake, na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa amelifanya, kwa sababu nilimjanza vizuri na kisha akaenea kwenye darubini yangu, na hapo nikavuta pumzi nyingi na kuzibana. Risasi moja niliyoiruhusu ikaniletea majibu ya uhakika kabisa, kwa sababu risasi hiyo ilikwenda kupenya kwenye bega lake la kulia na kisha ikapekenya mfupa wake na kuendelea mbele na safari. Yule mtu alipiga kelele kali kweli kweli za maumivu, na huku bunduki yake ilikuwa inamtoka kwenye mikono yake na kuangukia chini. Hapo sasa akayumbayumba na kupoteza muhimili. Hilo lilikuwa ni kosa jingine ambalo alikuwa amelifanya, kwa sababu kwa kufanya vile kichwa chake kilienea vizuri kabisa kwenye lensi ya darubini yangu. Tukio lile sasa likanifanya nipige mluzi mwepesi kwa furaha. Risasi nyingine niliyokuwa nimeruhusu kufunga safari ikakifumua vibaya kweli kweli kichwa chake yule adui yangu na kutawanya kabisa vibaya ubongo wake, na huku yule adui alikuwa anatupwa hewani. Jicho langu bado halikuhama kabisa kwenye lensi yangu ya darubini yangu. Hivyo sasa yule mtu wakati anatua chini, nikamkandamiza kwa risasi nyingine tena ya kifuani iliyomlaza chali kimya kabisa. Kazi ilikuwa imekwisha. Kwa hivyo nikatoa pipi yangu ya kijiti kutoka kwenye mfuko wangu tena na kisha nikaimenya na kuitia mdomoni. Niliendelea tu kujibanza nyuma ya kile kichuguu, na huku jicho langu lilikuwa linaendelea kufanya kazi kwenye ile darubini kulichunguza eneo lote kule mbele, hadi pale ambapo nilipojiridhisha kwamba hali ya usalama wa eneo hilo ilikuwa ni shwari. Ndipo sasa nikachukua mashine yangu ya kazi na kusimama. Nilitazama tena saa yangu ya mkononi na kushtuka kwamba muda ulikuwa umekwenda sana tangu mara ya mwisho nilipozungumza na Kamilioni. Nilichukua tena simu yangu ya upepo na kisha kumpigia Kamilioni, lakini simu ilikuwa inaita tu muda wote, haikupokelewa. Nikampigia tena simu Lovebird, lakini pia bado hali ilikuwa ni vile vile, kwa sababu simu yake haikupokelewa pia. Sikupenda kuendelea kupoteza muda pale. Kwa sasa sekunde chache tu mbeleni nilikuwa na upango wa msitu huu kwa mbio ambazo hazikuwa ni za kawaida, kwa sababu nilikuwa nayafahamu vizuri maficho ya wenzangu kule ambako walikuwepo. Kwa hivyo sikupata shida kabisa katika kuwafikia. Nilimkuta Sergeant Chacha Maro kodi ni Mkamilioni alikuwa ameegemea jiwe kubwa kando ya maficho yake, na hapo nikajua kabisa kwamba mara baada ya Kamilioni kushambuliwa na risasi alikuwa ametoroka kwa shida na kujificha nyuma ya jiwe lile. Mdomo na macho yake vyote vilikuwa wazi kabisa, ingawa mara baada ya kumsogelea na kumshika nilikuta alikuwa ni wa baridi kabisa, na huku kifo tayari kilikuwa kimemchukua. Damu nyingi kutokea kwenye majeraha yake ya risasi kifuani pamoja na begani zilikuwa zimechafua vibaya sana gwanda lake ambalo alikuwa amevaa. Lakini kitu cha ajabu na kilichonishangaza ilikuwa ni kwamba Kamilioni hakuwa na ile redio yake ya upepo wala ile silaha yake ya kudungulia adui. Ile hali kusema kweli kabisa ilinitia mashaka sana. Nilisimama kidogo na huku nilikuwa namtazama Kamilioni kwa huzuni kubwa, kama vile mtu ambaye nisingeweza kabisa kuonana naye tena hapa duniani. Sikuwa na jinsi, kwa hivyo sasa nikamsogelea pale ambapo alikuwa ameketi, nikamfumba mdomo pamoja na macho yake, na huku nilikuwa nazikumbuka vizuri enzi za urafiki wetu tangu tulipoanza kufahamiana kwenye tume ya udhibiti na upambanaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya huko Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hivyo sasa nikachukua kamera yangu ndogo na kumpiga picha chache Kamilioni kama sehemu ya kumbukumbu zangu za mwisho kabisa kwake. Muda mfupi baadaye nilikuwa tena porini nikiwa nakimbia kuelekea kwenye maficho ya mdunguaji mwingine Private Gina Yombi, codename Lovebird. Na kusema kweli kabisa nilichokiona kule mara baada ya kufika kilizidi kupeleka simanzi kubwa katika moyo wangu. Nilimkuta Lovebird alikuwa ananing'inia mtini kama nyama ya ng'ombe kwenye mtungo wa bucha.
Ni kama vile alikuwa kwenye jitihada za kushuka kutoka juu ya mti ule ambao ndipo yalikuwepo maficho yake mwanzo, lakini sasa hakuwa amefanikiwa kutimiza adhima yake. Risasi za adui zilimfumania wakati akiwa amekaribia kufika chini ya mti ule, na hivyo sasa kumwacha alikuwa ananing'inia kwenye kamba ile aliyokuwa amejifunga kiunoni, na huku mauti ulikuwa umemfika. Mbaya zaidi ni kwamba Lovebird hakuwa na kichwa, badala yake kilikuwa kimebaki kiwiliwili pamoja na shingo yake tu basi, ambacho kwa wakati ule kilikuwa kinaendelea kuvuja damu taratibu. Risasi kali kutokea kwa adui zilikuwa zimefumwa kichwa chake vibaya mno na kutawanya ubongo wake ovyo. Roho iliniuma sana kusema kweli kabisa kuona kwamba nilikuwa nimempoteza rafiki huyu mzuri ambaye alikuwa ni mwenyeji wetu huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo sikuwa na jinsi. Machozi yalikuwa yanatoka wakati nilikuwa nachukua picha zake kwa kamera yangu ndogo ya digital. Nilipoendelea kumchunguza vizuri Lovebird, niligundua kwamba ni kama vile ambavyo ilikuwa kwa mwenzetu Kamilioni, na pia silaha yake pamoja na vitu vyake muhimu vilikuwa vimechukuliwa. Bila shaka adui ndio alikuwa amechukua. Na kilichonisikitisha zaidi ni kwamba hata ile kamera yake kubwa ya kiuandishi wa habari vitani, ambayo hii inaitwa Toy Master, ilikuwa imechukuliwa pia. Mbali na kuwa alikuwa ni mwanajeshi na mdunguaji mahiri, lakini pia Private Gina Yombi alikuwa ni mwandishi wa habari alikuwa ameajiriwa vizuri tu na shirika la habari la The Reuters kwa mkataba maalum akichukua picha na matukio huko vitani. Kwa sasa ile kamera ya kuchukulia picha za matukio alikuwa amepewa na shirika hilo pia. Wakati nikiwa naendelea tu kutafakari tukio lile, hisia fulani zikanijia kwenye akili yangu. Zilikuwa ni hisia ambazo zilinisukuma na kunifanya nitake kurejea kule kwenye yale maficho yangu ambapo nilikuwa nimemchakaza vibaya yule adui mkorofi ambaye alikuwa amejificha nyuma ya ule mti. Nilikuwa na uhakika vizuri kabisa kwamba inawezekana yule ndio alikuwa amechukua vitu vya hawa wenzangu mara baada ya kuwamaliza. Nilikubaliana vizuri kabisa na hisia zangu kwa haraka, na hapo niligeuka na kisha kuanza kutimua mbio nikiwa narejea kule kwenye maficho yangu ambako nilikuwa nimetokea. Ingawa kulikuwa na umbali mrefu wa kueleweka kabisa msikilizaji, lakini katika ile hali ya kuwapoteza wenzangu wawili sikuona kama kule ilikuwa ni mbali. Mara baada mbio ndefu kidogo nikiwa nimeshafika kwenye yale maficho yangu ya mwanzo kule msituni, na kisha nikaelekea kwenye ule mti ambapo nilikuwa nimemchakaza vibaya yule adui. Nilipofika niliwasha tochi na kisha kummulika yule adui yangu pale chini, kwa sababu bado ilikuwa ni usiku wa manane. Nilichokiona pale chini kilifanya mwili wangu ushikwe na ganzi. Taharuki ikauvaa moyo wangu, na hapo sasa nikaachama mdomo wangu kwa mshangao. Kwa dakika chache zilizokuwa zimepita, taswira iliyoumbika machoni mwangu ilikataliwa kabisa kufanyiwa tafsiri na ubongo. Koo likanikauka mate, na hapo jasho jepesi likaanza kunitoka sehemu mbalimbali za mwili wangu. Maiti ya yule mtu aliyelala pale chini ilikuwa ni maiti ya Meja Hardi Makame, mpiganaji wa Kitanzania mwenzetu kabisa. Vile vile alikuwa ni msimamizi wa shughuli zote za wadunguaji katika jeshi la MONUSCO. Kiufupi ni kwamba ni kama vile huyu alikuwa ni kiongozi wetu huku Kongo. Ingawa kichwa chake kilikuwa kimedunguliwa vibaya sana kwa risasi zile ambazo nilikuwa nimempiga, lakini nilimkumbuka vizuri kabisa kupitia cheo chake ambacho kilikuwa begani mwake pamoja na jina lake ambalo lilikuwepo kwenye beji yake pale kifuani. Kusema kweli kabisa ni kama vile nilihisi kuchanganyikiwa. Nilikuwa najiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu kabisa. Na kitu cha ajabu ni kwamba hata ile kamera ya Lovebird ambayo ni aina ya Toy Master, Meja Hardi Makame alikuwa ameining'iniza kiunoni mwake. Alafu mbali na ile bunduki yake pia alikuwa na bunduki nyingine mbili pamoja na zile redio mbili za upepo, yani redio ya upepo ya Kamilioni pamoja na ile redio ya upepo ya Lovebird. Nilisogea zaidi na kisha kuzichunguza vizuri zile bunduki mbili. Na mara hii nikazikumbuka vizuri kabisa kwamba bunduki moja ilikuwa ni ile ya Lovebird na ile bunduki ya pili ilikuwa ni ile ya Kamilioni. Na hapo sasa tusi zito la hasira likaniponyoka mdomoni. Sasa ndio ni kama vile nilikuwa nimepata picha kamili, msikilizaji, juu ya hali ya mambo jinsi ilivyokuwa inaendelea. Na kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba Meja Hardi Makame alikuwa ametusaliti sisi wapiganaji wenzake. Nikaanza sasa kukumbuka misukosuko ya mambo yote yaliyotokea miezi michache iliyopita wakati tupo kwenye ile tume ya udhibiti na upambanaji wa dawa za kulevya nchini Tanzania.
kabla ya kutolewa kienyeji tu na kisha kupelekwa huko msituni kwa ajili ya kupigana na waasi. Sikuwa na shaka kabisa kwamba mimi na Sergeant Chacha Marwa tulikuwa tumeuzwa tangu tulipoanza safari kuja hapa nchini Kongo. Roho zetu tayari zilikuwa zimewekwa kwenye mnada kwamba tuuawe kwa sababu ya kazi yetu nzuri ambayo tulikuwa tumeifanya kule Tanzania ya kufuatilia mtandao mzima wa uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Jasho jepesi likaanza kunitoka msikilizaji katika mwili wangu. Hata hasira pia zilikuwa zinanipanda, hasa pale ambapo nilikuwa naona kwamba ukweli wetu na utendaji wetu mzuri wa kazi ndio eti ulikuwa umepelekea roho zetu ziwekwe rehani kama hivi. Kusema ukweli kabisa, niliumia sana katika moyo wangu. Na hapo ndipo sasa wazo la safari yangu mpya likachukua fikra zangu. Ilikuwa ni safari ya kufa na kupona. Nilipanga kuanza safari ya kurejea tena Dar es Salaam Tanzania, na huko nikiwa katika sura na mwonekano mpya kabisa. Nilichukua ile kamera yangu haraka na kisha kuipiga picha ile maiti ya Meja Harid Makame pale chini, na kisha nikaitia mfukoni. Halafu nikachukua tena kamera nyingine ya Lovebird aina ya Toy Master ambayo hii ilikuwa kiunoni mwa maiti ya Meja Haridi Makame. Na muda mfupi uliofuata nilikuwa nikiupangua tena ule msitu mkubwa kwa mbio zisizokuwa za kawaida. Nilikuwa narejea tena kule kwenye maficho ya mdongoaji Lovebird. Nilikuwa nimepata wazo fulani kichwani mwangu, wazo ambalo sikupenda kabisa kupoteza muda katika kulifanyia kazi. Nilifika kwenye yale maficho ya Lovebird na kisha kukata mwili wake ambao bado ulikuwa unaning'inia kwenye ile kamba kwenye mti. Kwa sasa nilikata ile kamba kwa kisu changu na kuushusha mwili wake chini. Na bila kupoteza muda sasa nikamvua Lovebird zile gwanda zake za kijeshi ambazo alikuwa amevaa, na nilipomaliza nikavua na gwanda zangu za kijeshi, na kisha zile gwanda zake nikazivaa mimi na zile gwanda zangu nikamvalisha yeye. Kwa hivyo sasa, kwa vyovyote vile, mtu yoyote katika kikosi chetu cha kijeshi ambaye angekuja na kuiona ile maiti ya Lovebird katika eneo lile, bila shaka angejua kabisa kwamba mimi ndio nilikuwa nimekufa, kwa sababu maumbo na hata rangi zetu za ngozi zilikuwa zinafanana kwa 100%. Na zaidi ya yote, gwanda zile za kijeshi ambazo nilikuwa nimemvalisha Lovebird zilikuwa na utambulisho wangu kama cheo changu na nembo ndogo ya bendera ya taifa langu la Tanzania. Kwa hivyo kile ambacho nilikuwa nataka mimi, nilikuwa nataka kila atakayekuja kuiona ile maiti pale basi ajue mimi ndio nilikuwa nimekufa. Na huko nilikuwa naona kabisa kwamba muda ulikuwa nayo haraka sana. Nilikuwa naona muda ulikuwa unakwenda sana, msikilizaji. Kwa sasa haraka nilisogeza ile maiti ya Lovebird na kuilaza kwenye nyasi nzuri za ukoka zilizokuwa chini ya ule mti ambao alikuwa ameupanda hapo mwanzo. Mara baada ya kuiacha pale sasa, nikasema na kufanya ishara ya msalaba usoni mwangu, na huku machozi yalikuwa yanatoka mashavuni bila hata jitihada zozote za kuyazuia kufanikiwa. Kwa heri comrade, na kama Mungu atapenda basi tutaonana tena Dar es Salaam. Nilijikuta nilikuwa naisemesha vile maiti ya Lovebird, na huku hasira zilikuwa zimenijaa kweli kweli kichwani mwangu. Muda mfupi baadaye nilikuwa mbali kabisa na eneo hilo. Mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha tu sambamba na radi kubwa na upepo mkali katika misitu ile mizito ya Ikweta nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa mujibu wa ramani yangu ndogo ya kijasusi ya kukunja iliyokuwa kwenye mfuko wangu, ni kwamba ule uelekeo ambao nilikuwa nimeushika ulikuwa ni kuelekea upande wa mashariki uliopo mpaka wa nchi ya Kongo pamoja na nchi ya Rwanda. Bunduki yangu ya kudongolia adui sniper rifle aina ya 338 la Pua Magnum ilikuwa inaning'inia tu begani mwangu, wala sikuwa na mashaka yoyote na kiumbe chochote chenye uhai ambacho labda pengine kingeamua kuniwekea pingamizi lolote ile mbele yangu katika safari yangu. Lazima nikikimaliza tu. Mvua kubwa bado ilikuwa inaendelea kunyesha katika misitu hii minene na mizito kwelikweli ya Ikweta. Professional Private Detective Agent Charles Siga. Yalikuwa ni maelezo ambayo haya yalikuwa kwenye kioo cha mlango katika ofisi yangu Dar es Salaam. Kwa mara nyingine tena nilipomaliza kuyasoma maelezo yale yaliyokuwa yameandikwa kwenye kioo cha mlango wa ofisi yangu, akili yangu ikapata afya njema kabisa na hisia zangu za kikazi zikafufuka upya na kunifanya nijihisi kwamba sasa nilikuwa nimerejea tena kazini Mara baada ya likizo ndefu ya miezi kadhaa kwenye ofisi yangu hii ya upelelezi wa kujitegemea iliyopo kwenye ghorofa 5 ya shirika la nyumba la taifa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ofisi hii ni kama ilikuwa mpya kabisa kwangu, kwa hivyo kunifanya kila kitu ninachokiona humo ndani kuwa kigeni kabisa kwenye macho yangu. Likizo ilikuwa imeniweka mbali kabisa na ofisi hii kwa muda mrefu, na huku nilikuwa najitahidi kweli kweli kwa kila hali kuzifukuza fikra zangu mbali na mazingira haya. Kabla ya likizo nilikuwa najishughulisha na upelelezi wa kifo cha msichana mmoja mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambaye huyu alijiua kwa kujirusha chini katika ghorofa ya 6 ya hoteli moja maarufu iliyopo katikati ya Dar es Salaam, kutoka kwenye chumba ambacho alikuwa anasemekana kwamba alikuwa amekodi siku 2 kabla ya umauti wake. Nimewahi kuona aina nyingi kweli kweli ya vifo vya ajabu na vya kutisha pia, lakini kifo cha msichana yule kwa jina la Mayasa Munge, mwanafunzi wa mwaka wa 3 wa shahada ya usimamizi wa rasilimali watu, sio tu kwamba kilikuwa kimenishtua sana na kuniogopesha, lakini pia hata sababu iliyopelekea kifo chake ilikuwa ni habari ya kuvutia. Nakumbuka siku ile nikiwa katika mizunguko yangu ya kawaida katikati ya jiji la Dar es Salaam, taarifa zile za kujiua kutoka gorofani za msichana Mayasa Munge zilinikuta nikiwa katika mgahawa mmoja uliopo umbali mfupi karibu na eneo lile la tukio. Nilikuwa najipatia kikombe cha kahawa muda mfupi mara baada ya kutoka ofisini kwangu. Nilikuwa ni miongoni mwa mashuhuda wachache wa mwanzoni kabisa waliowahi kufika chini ya hoteli ile na kushuhudia maiti ya msichana yule muda mfupi kabla ya mwili wake haujaondoshwa na polisi ambao walikuwa wamefika katika eneo hilo. Nilipoitazama mara moja tu maiti ya Mayasa Munge, nikajua kabisa kwamba alikuwa amedhamiria kujiua. Kichwa chake kilikuwa kimepasuka upande wa pembeni wa sikio lake la kulia, na hivyo sasa kupelekea ubongo wake kusambaa sehemu ile alipoangukia. Lakini pia damu nyingi zilikuwa zinamtoka puani, machoni na masikioni pia. Pembeni yake niliyaona meno yake manne ambayo haya yalikuwa yamevunjika kutokea mdomoni mwake, na sehemu iliyosalia ya mwili wake ilifaa kutazamwa. Mapaja laini yaliyonona yaliyojificha ndani ya suruali yake nyepesi ya jinsi, kiuno chake chembamba kilichokuwa na aina tofauti ya shanga na mstari wa nywele fupi na laini uliotoka sehemu katikati ya mapaja yake na kuishia kitovuni. Lakini pia alikuwa amevaa brauzi ambayo ilikuwa imetatuka vibaya, pengine hiyo ni kutokana na rapsha za mwanguko wake, na hivyo kuyapelekea matiti yake yasiyostiriwa ndani ya sidiria kubaki wazi, hali iliyompelekea kila mtu aliyefika katika eneo lile la ajali kujionea malighafi ile bila kificho chochote, na huku nywele zake ndefu nyeusi na laini zilikuwa zimechanguka ovyo. Sikuweza kuiona vizuri sura yake binti huyo kutokana na damu nyingi ambayo ilikuwa imetapakaa usoni mwake, lakini haiba yake ilinieleza kwamba Mayasa Munge alikuwa ni msichana mzuri sana machoni mwa watu. Bado naikumbuka vizuri kabisa taswira yake, nikiwa nataka kujua sababu iliyompelekea msichana yule kujiua kikatili namna kama ile. Sikupoteza muda, kwa nilikuwa wa kwanza kufika katika eneo la mapokezi katika hoteli ile ya tukio lile la kujiua kulipokuwa kumetokea. Kupitia mhudumu wa hoteli ile nikapata maelezo niliyokuwa nahitaji. Msichana yule aliyejiua alikuwa amekodi chumba hotelini pale siku mbili zilizopita na alikuwa anamsubiria mwanaume. Mhudumu yule akaniambia kwamba mwanaume huyu alipofika hakuwaona tena wapenzi wale wakitoka tangu alipoingia chumbani kwao. Mara baada ya maelezo ya mhudumu nikaelekea ghorofa ya 6 ya jengo hilo la hoteli, ambapo ndipo kulikuwa na chumba nambari 101 ambacho alikuwa amekodi huyo msichana mapema kabla ya polisi hawajafika na kuanza upelelezi. Nilichokikuta ndani ya chumba kile kilikuwa ni ushahidi tosha juu ya tukio lile la kujiua kwa yule msichana. Chumba kilikuwa ni kidogo kabisa cha wastani kilichokuwa na kitanda kikubwa cha futi 6 kwa 6, lakini pia zulia maridadi kabisa jekundu sakafuni lilikuwepo, na kulikuwa na TV kubwa ukutani, na zaidi ya hapo hapakuwa na kitu kingine cha kunivutia mle ndani ya chumba. Lakini pia upande wa kushoto mwa chumba kile dirisha kubwa lilikuwa wazi. Hapo ndipo sasa nilipotambua wazi kabisa kwamba yule msichana aliyekufa alikuwa amejirusha kupitia dirisha lile muda mfupi uliopita. Nilikuwa na hisia kwamba endapo ningechelewa mle ndani, huenda polisi wangenikuta mle chumbani. Hivyo bila kupoteza muda nilianza uchunguzi. Mara tu nilipolisogelea kidogo shuka la kitanda kilichokuwa mle ndani, vitu viwili vikaanguka sakafuni. Kulikuwa na kadi ndogo iliyofanana kabisa na zile kadi za kutolea pesa kwenye mashine za pesa za ATM, lakini pia kulikuwa na kipande kidogo cha karatasi. Nilipoiokota ile kadi na kuichunguza vizuri, nikatambua kwamba haikuwa ni kadi ya ATM, Lakini kilikuwa ni kitambulisho cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambaye alikuwa anasomea shahada ya usimamizi wa rasilimali watu. Alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho mwenye jina la Mayasa Munge. Nilikitupa kile kitambulisho juu ya kitanda mara baada ya kukifuta vizuri ili kusudi kuondoa alama za vidole vyangu ambazo huenda zingekuwa chanzo kizuri cha upelelezi kwa polisi watakapofika, na kisha nikaiokota ile karatasi ndogo na kuanza kuyasoma maelezo mafupi ambayo yalikuwa yameandikwa juu yake. Binti, nashukuru sana kwa huduma yako ya kimwili, na kwa hakika kabisa nimeridhishwa sana na ufundi wako mzuri wa kitandani. Hongera sana. Leo umeongeza idadi ya wasichana wengi niliofanikiwa kuvunja nao amri ya sita tangu nilipojigundua kwamba mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Hakuna msichana atakayetumia pesa zangu bila kufidia, na nakuomba usihangaike kunitafuta kwa sababu mimi huwa sirudi tena mwanamke. Nakutakia siku njema. Kampeni inaendelea. Maelezo hayo ndiyo yalikuwa ni maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye ile karatasi ndogo. Nilimaliza kuyasoma maelezo hayo kwenye hiyo karatasi na kisha kuitupia pale kitandani. Mikasa ya mapenzi haikuwa ni sehemu ya kazi yangu kabisa, kwa hivyo niliamua kuwaachia polisi waendelee tu na kazi yao. Nikiwa sasa nimeridhika kwamba nilikuwa nimefuta alama zote za ushahidi wa uwepo wangu ndani ya chumba kile, hatimaye nikafungua mlango na kisha kutoka nje. Kulikuwa na watu wengi waliokuwa wameongezeka pale chini ya hoteli kushuhudia tukio lile la kujirusha gorofani kwa msichana Mayasa Munge, na wakati nikiwa nakatiza kwenye kundi lile la mashuhuda, niliziona sura kadha wa kadha za makachero wa jeshi la polisi pamoja na waandishi wa habari waliofika kufuatilia kilichokuwa kimetokea katika eneo hilo. Nilishika 50 zangu na kisha kutokomea zangu. Ni miezi 4 sasa ilikuwa imeshapita. Taratibu nilizungusha kiti changu cha ofisi ambacho nilikuwa nimekalia kwenda upande wa kushoto, sehemu ambayo kulikuwa na rafu iliyokuwa na mafaili mengi ambayo haya yalikuwa yameshika vumbi. Napo sasa nikaweka kituo, nikayatembeza macho yangu kudadisi kama kungekuwa na kesi nzuri ambayo ningeanza nayo kazi. Faili la kwanza kabisa lilikuwa ni faili la upelelezi wa kesi ya mbunge wa chama fulani cha siasa ambaye picha zake za ngono na binti mwanafunzi wa shule moja ya sekondari Dar es Salaam zilikuwa zimerushwa mitandaoni na kusambazwa kama njugu. Lakini pia faili la pili lilikuwa ni faili juu ya upelelezi wa kesi ya mjumbe mmoja wa kamati ya kukusanya maoni ya katiba mpya nchini Tanzania ambaye alikuwa ameuawa katika mazingira ya kutatanisha. Faili la tatu lilikuwa ni faili la upelelezi wa kesi ya mtandao wa watu fulani ambao walikuwa wanasadikika kuwashambulia viongozi wa dini na kuchoma moto nyumba za ibada. Faili la nne lilibeba maelezo ya upelelezi wa kesi mbili ambazo zilikuwa bado zipo kwenye uchunguzi wa kina. Kesi ya utafunuaji wa mabilioni ya fedha za serikali kwenye akaunti ya nje EPA na miamala ya kihuni iliyoruhusu ukwapuaji na ugawanaji wa mabilioni ya pesa hapa nchini maarufu kama escrow. Wakati nikiwa nalifikiria faili la tano, nilisita kidogo mara baada ya kusikia simu yangu ya mezani mle ofisini ilikuwa inaanza kuita. Tukio lile likanipelekea nizungushe kiti changu kuisogelea karibu ile simu pale mezani ambayo ndio ilikuwa naita, na kisha nikaunyanyua ule mkonga wa simu na kuweka sikioni, na huku macho yangu yalikuwa na utazama mlango wa kuingilia mle ndani. Sauti nyepesi ya kike kutoka upande wa pili wa ile simu ilinitanabaisha kwamba mzungumzaji alikuwa ni Mwasu ama katibu muhtasi wangu kutoka chumba cha pili cha ofisi yangu. Halo Mwasu, vipi? Niliwahi kuzungumza vile kwenye simu kabla hata Mwasu hajaniambia dhumuni la simu ile mara baada ya kuisikia sauti yake. Bosi, kuna mtu anahitaji kukuona. Sauti nyepesi ya Mwasu ilipenya sikioni mwangu. Ana shida gani? Sijajua, lakini amesisitiza tu kwamba anahitaji kukuona wewe. Ni mwanaume ama mwanamke? Ni mwanaume, mzee wa makamo hivi. Sawa, mruhusu aingie. Sawa bosi. Simu ya Mwasu ilipokatwa mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo, niligeuka na kisha kuitazama saa ya ukutani mbele ofisini kwangu, na huko mawazo yangu yalikuwa nasafiri mbali na kufikiri aina ya mgeni ambaye alikuwa anataka kuniona. Mara baada ya siku chache kupita, mara nikaona wale mlango wa ofisi yangu ulikuwa unafunguliwa, na kisha machoni mwangu ilijengeka taswira ya mzee mwenye umri wa miaka 50 na ushe hivi. Alikuwa ni mrefu na mwembamba.
Alikuwa katika muonekano wa kupendeza wa suruali ya rangi ya kijivu pamoja na tai nyeusi shingoni ilikuwa inaning'inia. Alikuwa anaingia ofisini kwangu mzee huyu. Uso wa mzee yule ulikuwa unafanana kabisa na fuvu, na namna macho yake makubwa na makali pamoja na mtindo wa unyoaji wa ndevu zake na nywele zake ulitosha kabisa kunifahamisha kwamba mzee huyu alikuwa ni kachero. Moyo wangu ulipigwa na baridi ghafla. Nilikuwa najiuliza maswali, mzee huyu alikuwa amekuja kufuata kitu gani katika ofisi yangu? Karibu sana mzee. Nilimkaribisha mzee yule na huku nilikuwa namtathmini. Nashukuru sana kijana, na ninaweza kusema kwamba nimeshakaribia. Mzee yule aliitikia vile, na huku alikuwa anatembeza macho yake mle ndani kuipeleleza ofisi yangu, na kisha alipiga hatua zake taratibu kuisogelea ile meza yangu ya ofisi, na alipoifikia akavuta kiti na kuketi. Utulivu ulichukua nafasi yake mle ndani, na huku macho yangu yalikuwa yanaweka kituo kumtazama mzee huyo. Majina yangu naitwa James Risasi. Mzee yule alivunja ukimya mara baada ya kimya cha sekunde chache. Sawa, karibu sana mzee. Bila shaka wewe ndiye Chazi Siga, sio? Mzee yule alikuwa anauliza vile maswali. Samahani mzee, unataka kuonana na Chazi Siga moja kwa moja ama unataka huduma inayotolewa na ofisi hii? Nilikuwa namuuliza vile swali mzee huyu kwa udadisi zaidi. Nahitaji vyote. Mzee yule akanijibu vile kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anaomba tabasamu hafifu kwenye uso wake. Chazi Siga ndio mimi mbele yako mzee, na hii ndio ofisi yangu. Ofisi yako inashughulika na kitu gani kijana? Ni upelelezi wa kujitegemea mzee, na malipo yake hutegemeana na uzito wa kesi yenyewe. Una leseni ya kufanyia hii biashara yako? Mzee yule alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anajipapasa papasa, na kisha alitoa sigara kutoka mfukoni mwake na kutia mdomoni. Alipokuwa anajipapasa ili kusudi kutafuta kiberiti, nikawahi na kisha kumsaidia kuwasha sigara yake kwa kutumia kiberiti changu cha gesi ambacho kilikuwepo pale juu ya meza, na hapo nikamwona alikuwa anafurahia. Alipoitoa sigara mdomoni mwake aligeuka na kisha kunitazama. Bado hujanijibu swali langu. Mzee yule alikuwa anazungumza hivyo mara baada ya kuitoa sigara yake mdomoni, na nilipomtathmini vizuri kwa haraka haraka nilimtambua kabisa kwamba alikuwa ni mtu mcheshi na anayependa masiara. Wewe ni afisa wa TRA ama? Nilikuwa namuuliza pale swali. Nahitaji kujua kama ofisi hii inatambulika kisheria ili kusudi niwe na hakika na kazi yangu kama mteja. Maelezo yake mzee huyu yakanipelekea niweke macho yangu kituo kumtazama kwa udadisi mkubwa, na kisha nikachukua sigara kutoka kwenye pakti ambayo ilikuwa kwenye drawer ya meza yangu ya ofisini, nikaibana kwa kingo za mkono wangu, na kisha kwa msaada wa kiberiti changu cha gesi nikajiwashia na kisha kuvuta mapafu kadhaa. Nilipoitoa sigara hiyo mdomoni, nilipuliza moshi wake pembeni na kisha nikaendelea kuzungumza. Tuzungumze kuhusu kazi yako mzee. Ofisi yangu imesajiliwa na huwa ninalipa kodi kila pale ambapo nahitajika kufanya hivyo. Nilizungumza pale kwa utulivu kabisa, na huku nilikuwa namtazama mzee huyo. Mimi ni mfanyakazi wa idara maalum ya usalama wa taifa kijana, ambayo hiyo inashughulika na masuala nyeti kabisa ya kiusalama. Mzee yule alikuwa anazungumza vile, aliweka kituo na kisha kuingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake, na kisha alitoa picha fulani ambayo hii alisogeza karibu yangu pale juu ya meza. Jina lake anaitwa Gabi Masebo. Alikuwa anazungumza pale mara baada ya kuiweka ile picha pale mezani. Nilichukua ile picha pale juu ya meza na kisha kuitazama kwa makini. Ilikuwa ni picha ya mwanamume shababi kweli kweli. Alikuwa na umri wa kati ya miaka 30 na ushaivi. Alikuwa na urefu wa wastani. Mwanaume huyu alikuwa amevaa suruali ya jinsi pamoja na koti jeusi la kodrai. Uso wake ulikuwa na furaha pia, na alikuwa anatazama kitu fulani ambacho pale kwenye picha hakikuwa kinaonekana. Sura yake haikuwa ni nzuri, Lakini vile vile haikuwa ni sura mbaya. Uso wake ulikuwa ni mwembamba na wenye macho tulivu kabisa, ambayo haya yalikuwa yamehifadhi kumbukumbu ya taswira za matukio mengi nyuma. Pua yake pana pamoja na ndevu nyingi zilizokuwa zimekizonga kidevu chake ziliusanifu vizuri kabisa mwonekano wake. Ilikuwa ni picha ngeni kabisa katika macho yangu. Unasema kwamba anaitwa Gabi Masebo? Nikarudia tena kulitaja jina hilo ambalo alikuwa amelitaja ya mwanzo, na huku nilikuwa nazama kwenye tafakari. Nataka unitafutie ukweli juu ya huyu mtu. Yule mzee alizungumza pale mara baada ya kuitoa sigara yake mdomoni. Ukweli kuhusiana na kitu gani tena mzee? Nilikuwa namuuliza pale swali, na huku macho yangu yalikuwa yanaelea juu ya ile picha. Nataka kujua ukweli kama amepotea ama amekufa. Na kama kweli amekufa, nahitaji mifupa yake. Mifupa 206. Mifupa 206. Nilikuwa nauliza vile kwa mshangao msikilizaji, kwa sababu ni kama vile sikuwa najua kabisa kitu gani ambacho huyu mzee alikuwa anazungumza. Mzee huyu alitabasamu kidogo, alitoa tena sigara yake mdomoni na kisha kuzungumza. Idadi ya mifupa ya binadamu aliyekamilika, aidha yuko hai ama hata ni mfu, huwa inakuwa ni mifupa 206. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Kwa sasa hilo pia litakuwa ni jina la faili ambalo litabeba maelezo ya upelelezi wa kesi yake. Litaitwa mifupa 206. Ama unaonaje hilo mzee? Nilikuwa namuuliza vile. Bila shaka kijana. Nilimtupia macho tena mzee huyo, na huku nilikuwa namtazama kwa udadisi mkubwa, na kisha niligeuka kushoto kwangu na kuchukua faili moja jipya kabisa kutoka kwenye drawer mle ofisini. Nilipoliweka ile faili juu ya meza, nikavuta mtoto wa meza maarufu kama drawer na kuchukua kalamu, na kisha nikaandika juu ya faili hili mifupa 206. Na kisha niliendelea tu na maelezo kadha wa kadha kuhusiana na upelelezi wa kesi ile mpya. Nilipomaliza nilihamisha macho yangu kuitazama tena ile picha ya Gabi Masebo kabla ya kumuuliza tena swali jingine mzee yule. Idara yako ya usalama wa taifa inayoshughulikia masuala nyeti imeshindwa kabisa kukupatia majibu ya haja yako mzee? Nilikuwa namuuliza pale maswali. Ningeweza kuifanya hii kazi vizuri kabisa mimi mwenyewe kama tu ningekuwa na umri kama wako. Lakini kwa sasa mimi ni mzee sana kama ambavyo unaniona. Gabi Masebo alikuwa ni kijana wangu, rafiki yangu. Vile vile alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi bega kwa bega. Na huu ni mwaka wa 10 tangu Gabi Masebo ametoweka kusikojulikana. Siwezi kusema kwamba amekufa ama labda pengine amepotea, kwa sababu sina uthibitisho wa hilo, na ndio maana nipo hapa kwako. Mzee huyu alikuwa anazungumza vile kwa kituo, na alikuwa anaonekana kusikitika kweli kweli. Na itakusaidia nini mzee kama utajua huyo Gabi Masebo atakuwa amekufa ama labda amepotea? Kama atakuwa amepotea, basi nataka unikutanishe naye. Na kama atakuwa amekufa, basi nahitaji ushahidi wa mifupa yake. Na mara baada ya hapo kazi yako itakuwa imekwisha. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo. Nilitabasamu kidogo, na huku nilikuwa nakunguta majivu ya sigara kwenye kibakuli cha majivu ya sigara ambacho kilikuwa pale juu ya meza, na huku nilikuwa nazidi kutafakari ombi la mzee huyo. Na kusema ukweli kabisa, nilikuwa nimeshangazwa sana, kwa sababu tangu nianzishe ofisi yangu hii nilikuwa sijawahi kabisa kutembelewa na mtu mwenye shida kama yake. Nilipomaliza kuyakunguta majivu ya ile sigara, tulianza sasa mapatano kuhusu malipo. Mara baada ya mvutano hapa na pale, hatimaye sasa tulikuwa tumefikia makubaliano kwamba kiasi fulani cha pesa kingetangulia kwenye akaunti yangu ya benki kama malipo ya advance, na kiasi cha pesa kilichobakia basi kingemalizwa baadaye mara baada ya kukamilisha kazi yenyewe. Mzee huyu ambaye alijitambulisha kwamba anaitwa Mzee James Risasi akanipatia maelezo ya kutosha kuhusu mtu huyu wa kuitwa Gabi Masebo, mwonekano wake, maeneo gani ambayo alikuwa anapenda sana kuyatembelea, hulka pamoja na haiba yake, aina ya marafiki zake ambazo alikuwa anapenda kuwa nao, kimo cha urefu wake na rangi ya ngozi, pamoja na mambo mengine mengi muhimu ambayo haya bila shaka yangenisaidia katika upelelezi wangu wa kumsaka. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa akasema kwamba Gabi Masebo alikuwa ameachana na mke wake miaka miwili mara baada ya ndoa yao kufungwa, ambapo alifunga ndoa katika kanisa moja maarufu hapa Dar es Salaam. Na katika kipindi hicho cha miaka miwili ya ndoa hawakuwa wamebahatika kupata mtoto hata mmoja. Nilipomuuliza swali kama alikuwa na taarifa zozote kuhusu huyo mke wake ambaye alikuwa ameachana naye, Mzee James Risasi alikiri kwamba hakuwa anajua kabisa mwanamke huyo wapi alipo. Baadaye akaendelea kunieleza juu ya nyumba ya Gabi Masebo sehemu ilipokuwa na kunipatia jina la barabara na mtaa nyumba hiyo ilipokuwa inapatikana kule katika eneo la Sinza katikati kabisa ya Dar es Salaam. Hatimaye sasa maelezo yetu yalifika ukomo mara baada ya Mzee James Risasi kunijibu maswali yangu yote ambayo haya majibu yake yangenipatia engo nzuri ya kuanzia kazi yangu. Tulipomaliza nikampatia jina pamoja na namba ya akaunti yangu ya benki ili kusudi pale atakapokuwa tayari basi aniwekee kiasi cha pesa za utangulizi ambazo tulikuwa tumekubaliana na huku akisaini baadhi ya mikataba na makubaliano yetu. Ibana, hapa ni kama vile kuna simulizi mbili tofauti ambazo tumeziona. Simulizi upande wa kwanza tunaona kuna watu watatu wadunguaji walikuwa wamepelekwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadaye tuligundua kwamba walikuwa wamepelekwa makusudi kabisa huko ili kusudi wakauawe. Lengo la kuuawa ama sababu za kuuawa ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wamefanya kazi nzuri ya kuwafuatilia wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya hapa nchini Tanzania. Kwa sasa ili kusudi hao wafanye biashara wa dawa za kulevya wasiweze kugundulika, wakaondolewa kwenye upelelezi na kupelekwa huko Kongo kupigana na waasi. Lakini kumbe hata huko walikopelekwa walipelekwa ili kusudi wamalizwe. Wawili walikuwa wameshamalizwa, mmoja alikuwa amefanikiwa kugundua huo mpango na alitoka kule msituni na kisha kurejea Tanzania kwa ajili ya kazi maalum. Lakini upande wa pili wa simulizi tunamuona mpelelezi wa kujitegemea alikuwa amepewa kazi na mtu wa usalama wa taifa amtafute mtu anaitwa Gabi Masebo, awe hai ama hata amekufa. Kile ambacho anataka yeye ni mifupa yake 206. Ibana, kitu gani ambacho kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili. Tutaanzia hapa hapa katika ofisi ya huyu, inaonyesha ni mpelelezi wa kujitegemea. Mimi naitwa Felix Mwenda, simulizi inaitwa Mifupa 206.